Unaweza kubali twende nimuone? Unipeleke kwa room yake nimwangalie.
Nikupeleke? Kwa nini nikupeleke?
We nipeleke tu niende nimuone.
Sawa, pole kwa kuuliza. Twende nikupeleke.
Usijali, utakuja tu kujua ni kwa nini nakwambia unipeleke.
Sawa, twende. Lena, Lena, ndio huyu Mike amekuja kukuona.
Mm. Mike, umekuja kuniona?
Nimekuja Lena.
Asante sana Mike, Mungu akubariki.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, lakini kichwa inaniuma, inaniuma sana.
Usijali. Na Eliza, unapatia Lena dawa kulingana na vile daktari aliagiza apewe?
Nampatia kulingana na maagizo ya daktari.
Aha. Oh.
Hata saa hii naona amepata nafuu kidogo.
Okay, kama unampea dawa kulingana na vile daktari aliagiza apewe, haina shida. Ile kitu tutafanya, tutaomba ili tuhusishe Mungu ili aweze kupona haraka.
Sawa.
Ni kweli?
Sawa.
Okay, acheni tushikane mikono tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mfalme wa amani. Jehova Nisi, tumekuona tangu jana mfalme wa amani. Baba wa mbinguni, ukatutoa hospitali mtakatifu wa amani na tukaweza Baba wa mbinguni kurejea mahali hapa, Mungu wa Israeli. Tumeuona mkono wako, tumeona nguvu zako Jehova. Tunaendelea Baba wa mbinguni kuona ukitenda, Mungu wa ajabu. Baba wa mbinguni, hata mahali pamebakia Jehova, tuko na imani ya kwamba utaponya Lena mfalme, atapata nafuu Jehova Nisi, kwa sababu hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba wa mbinguni, mponye, ijulikane ya kwamba unatenda Jehova. Mponye kwa sababu hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen.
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 Asante sana Mike.
Usijali Lena, utapona, shetani apende asipende, lazima
Amen.
Amen.
utapona.
Amen.
Usijali.
Najua vile umeniombea Mike, nitapata nafuu. Naomba Mungu akubariki sana kwa kunishughulikia.
Amen, amen.
Mm.
Okay. Sasa naona nitawaacha kidogo niende nipumzike pia mimi nasikia uchovu, niende ni relax, halafu nikiamka nione kama nitaweza kufika kazini ili nijue vile kunaendelea.
Sawa.
Si ndio? In case of anything, Eliza,
Yes.
In case of anything, shika hii pesa. Ukihitaji kitu yoyote, unaweza tuma Apollos.
Sawa. Okay.
Mimi wacheni niende nikapumzike, angalau nione kama nitaweza kufika kazini masaa ingine.
Sawa sawa.
Okay.
Okay.
Sawa, tutaongea eh?
Sawa, asante.
Asante sana Mike.
Barikiwe.
Okay, pia nyinyi mbarikiwe na muwe na wakati mzuri pia.
Kwaheri.
Lena, nimeona Mike ni mcaring sana. Lakini na wewe unafaa uinue imani yako na Mungu atakuponya.
Ni kweli Eliza. Najua penye Mike ameniombea nitapona. Halafu najua Mungu ni daktari wa madaktari wote.
Kweli.
Najua tu nitapona.
Utapona.
Nitapata nafuu.
Nimejaribu. Nashukuru Mungu.
Sasa si tunaendelea salama?
Unaendelea salama? Nimesema ni lazima nikuje. Juu hata nimekaa muda mrefu sana kama sijaona Sister Lena. Na hata ni heshima kubwa. Huwa sijazoea kuingia ingia kwa nyumba za washirika, lakini juu Sister Lena tumetoka naye mbali na ni rafiki yangu sana, nikasema lazima nikuje.
Mimi nimeshukuru sababu nimekuita kwa ghafla. Na ukakuja tu ukaitikia mwito wangu na ukaweza kukuja.
Kabisa.
Na tena jambo limenifurahisha vile tu nimekuelezea tu kwa simu.
Kabisa.
Hey, umekuja tu straight. Yenyewe nimefurahia.
Hata mimi nimefurahi sana kufika huku. Na nikuulize, Sister Lena yuko wapi?
Usiongee na nguvu. Sitaki ajue. Juu hakuwa anajua kama unakuja.
Okay.
Anyway, nataka nimsurprise.
Sawa sawa.
Sister Lena ako kwa ile mlango, unaona ile room?
Enda ufungue hiyo mlango, wako huko na Eliza.
Okay. Oh, na Eliza.
Wako na Eliza. Ule msichana nilikwambia ndiye anamwangalia.
Okay, sawa sawa. Aha. Alright. Sawa sawa, acha nimuone.
Enda kwa hiyo mlango straight.
Alright, asante sana.
Lena, wacha niende ni prepare lunch ndio usichelewe na kukunywa dawa.
Sawa Eliza.
Sawa. Kwani Mike amerudi?
Enda uangalie anataka nini.
Sawa, sawa.
Sister, praise God.
Amen. Karibu.
Asante.
Ha! Pastor Mercy.
Oh, Sister Lena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, nimefurahia kukuona.
Hata mimi nimefurahia sana kukuona.
Na nikuulize, umejuaje niko huku?
Aha. Ni Mike alinipigia simu akaniambia uko huku, nikasema lazima nikuje kukuona.
Mungu akubariki sana Pastor Mercy kwa kuja kunijulia hali.
Amen, amen.
By the way, huyu anaitwa Eliza, ni rafiki yangu sana.
Okay.
Eliza, huyu ni Pastor Mercy. Unakumbuka ile time yenye huku kuja ile semina ya youth?
Oh, nimekumbuka.
Huyu ndiye Pastor Mercy.
Huyu ndiye Pastor Mercy.
Ni mimi Eliza.
Ah, nimefurahi sana kukujua.
Hata mimi nimefurahi sana kukujua.
Hey, vile mafundisho yako ilienea sana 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 sana.
Ah.
Uliwafundisha about utakatifu. Lena alinisaidia na notes zake.
Oh, Lena.
Yes.
Asante sana. Mungu apokee sifa. Kama uliandika notes na zikasaidia mtu mwingine, Mungu apokee sifa.
Amen, Pastor Mercy. Amen.
Kila mtu anasemanga tu urudi.
Hallelujah.
Hiyo mafundisho ilikuwa mzuri sana, hata mimi imenisaidia sana kukaa na utakatifu.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu apokee sifa.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hey, Lena, do you like my surprise?
Yes. Oh, asante sana Mike. Nimefurahia sana kwa kuniletea Pastor Mercy. Mungu akubariki.
Mungu apokee sifa. Nimeshukuru sana.
Ikiwa mmefurahi, pia mimi nimefurahi sana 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 sana. Hey, nimesikia nikiwa nje vile mmefurahia, hata mimi nikasikia roho yangu pia imejaa furaha.
Asante sana Mike.
Yaani naongea na Pastor Mercy.
Elizabeth. Na niwaulize, Sister Lena alifanya nini?
Mimi siwezi elewa ni nini kuliendelea. Maybe wao wenyewe wakuelezee vile kulikuwa.
Okay.
Eliza, unaweza jua vile hii maneno iliendelea?
Sijui kama Lena anaweza taka nielezee.
Ni sawa Eliza. Unaweza tu muelezea.
Sawa. Pastor Mercy, mama ya Lena alimgonga na maji, akaanguka, akateleza. I think aliteleza akaanguka. Mi nilimuona tu chini.
Akamgonga na maji. Kwani walikuwa wamekosana ama nini ilikuwa inaendelea?
Walikosana tu kidogo, mzozano tu kidogo.
Oh, pole sana Sister Lena.
Asante Pastor Mercy.
Tutazidi kukuombea na najua Mungu atatenda.
Amen.
Utapona.
Sasa ningeomba tu uweze tu kutuombea ili Mungu aendelee kusimama nasi na ninajua Mungu atakubariki.
Sawa Brother Mike. Haya, tufunge macho tuombe.
Okay.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako, mfalme wa wafalme.
Yes.
Wewe ni Mungu mwema, Jehova Jire. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mungu wa ajabu.
Ni kweli Bwana.
Umejaa fadhili na umejaa neema.
Yes, Jesus.
Oh yes.
Wewe ni jemedari wa majemedari. Wewe ni daktari wa madaktari.
Oh yes.
Oh yes, Lord.
Mfalme wa wafalme, tunakuja mbele zako Jehova, tukiinua jina lako Jehova,
Yes.
Oh yes.
tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Ndio Bwana.
Oh yes.
Ndio Bwana.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya Brother Mike.
Oh yes.
Nakushukuru kwa sababu ya Sister Elizabeth.
Oh yes.
Nakushukuru kwa sababu ya Sister Lena.
Mm.
Naomba Jehova wabariki.
Mm.
Bariki maisha yao Jehova.
Oh yes.
Mungu, wewe ni Jehova Rafa.
Mm.
Naomba ubariki Sister Lena.
Oh yes.
Na muombea uponyaji Jehova.
Amen.
Mponye Jehova, na ukimponya sifa zote na utukufu zitakurudia.
Mm. Mm.
Tunakumbuka hata mama yake Jehova.
Oh yes.
Yes.
Na kuomba umsaidie aweze kukujua Jehova.
Mm.
Na pia umsaidie Jehova.
Mm.
Mpatie hekima aweze kulea watoto wake kwa njia nzuri.
Oh yes.
Baba, ukifanya hayo yote, ukitenda yote Jehova, Sifa zote na utukufu zitakurudia Jehova.
Mm. Oh yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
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 Nimeshukuru sana Mike.
Yes.
Hallelujah.
Pastor Mercy, Mungu akubariki sana kwa kuja kuniona.
Asante. Na pia nyinyi mbarikiwe. Naamini Mungu atakuponya.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Asante sana Pastor Mercy.
Karibu sana Sister Elizabeth, na nimefurahi sana kukujua.
Asante Mike.
Okay.
Aya.
Thank you too.
Aya.
Okay.
Mimi nimefurahi Lena. Nimefurahi sana. Hey, naongea na Pastor Mercy.
Huyu ndiye Pastor Mercy mwenye nakwambianga.
Sifa zako zimeenea church mzima.
Sifa zote zirudie Mungu kwa sababu ya kunipatia huo ufunuo niweze kupatia watoto wake neno lake.
Oh yes.
Sasa hata mimi nafikiri nitawaacha na uendelee kukunywa dawa. Naamini Mungu atatenda.
Amen.
Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Yes.
Nimeshukuru sana Pastor Mercy.
Hata mimi.
Hata tunaomba tena huu unakuja kunitembelea.
Nitakuja tena.
Tutashukuru.
Sawa.
Aya.
Okay, asante.
Kwa heri.
Kwa herini.
Wacha nimsindikishe.
Sawa sawa.
Sawa.
Aya.
Sawa, bye, Bye bye.
Bye Pastor Mercy. Aya.
Hey, usiwe inaonekana wewe ndio rafiki yangu huku. Sawa tu, acha tu nipite. Sawa, na unanicheza chezea. Sawa hata lakini acha ni kabla ya Ai! Yaani hata hakuna maji, huwezi chota maji. Lakini sawa. Acha nione. Ama nitaenda tu kwa wanatania tu. Sawa tu. Haina shida. Usingoja. Chunga usimwagikiwe na maji, sio? Ndio sasa ukimwagikiwa na maji, na wewe ndio rafiki yangu tu huku. Na sijui kama umekula au ai kamekula. Wewe umekula. Haina shida, acha nikaoge. Nisichelewe na job.
Linet, hebu shika hii jug unichotee maji hapo nipike chai.
Ai, hiyo mama nishamaliza, nimeoga nayo yote.
Linus, unawezaje oga na maji ya kupika chai? Nitapika na nini?
Sasa acha tuongee ukweli.
Ukweli gani?
Sawa, nimeoga nayo na sikatai, nimeoga nayo. Ningefanya nini? Ningefanya nini? Na tena mama, acha nikwambie kitu moja. Huku mimi ndio huleta kila kitu. Chai, majani chai, chakula yote mimi ndio upika, mimi ndio provider wa hii nyumba, si ndio? Si ndio mama, tuongee ukweli.
Sijui.
Ongea ukweli. Hiyo kitu, kila kitu mimi provider kwa hii.
Kwani hiyo ni wimbo? Shida ukiniibia.
Surely kuchota maji. Kuchota tu maji kwa mto ndio mnashindwa.
Fanya hivi Linus. Ebu toka hapa uende kabla nisahau wewe ni kijana yangu. Toka uende.
Sawa.
Kuongea ongea tu.
Lazima mpangane. Nikirudi jioni nani atachota?
Wenda. Wenda, toka uende.
Mtamisi Lena.
Hai? Kwenda. Atuondokee hapa asubuhi, anatuletea stress asubuhi. Hehe. Ebu fanya hivi Linet.
Ah.
Juu sasa si unaona maji imetumiwa yote.
Na.
Sasa tutapika chai na nini? Fanya hivi mam. Chukua mtungi uende ukachote maji. Mam, chukua mtungi uende ukachote maji. Sasa tutapika na nini chai?
Mam.
Tutakaa bila kukunywa?
Uko serious?
Niko serious.
Mimi niende kwa mto?
Haya, kwani naongelesha nani?
Mam. Mimi si kazi yangu, hiyo ni kazi ya Lena.
Kazi ya Lena. Sasa hatutakunywa chai ama tukule huku juu Lena hayuko. Eh? We na we usiweze kunirushia rushia mdomo asubuhi. Chukua mtungi na nimesema uchukue hiyo mtungi haraka. Ukimbia mtoni sahi.
Sasa mama mtu.
Ah, we toka, amuka. Chukua.
Mam, sasa hii mgongo yangu ibebe maji na vile uko ni faa.
Chukua mtungi uende. Chukua mtungi.
Ah, mimi si
Kwani mgongo yako imeseeka.
usipige Lena.
Kwenda. Ah, watoto subua. Na mwingine na kuanza kukuhesabia hapa yeye ndiye ununua. Akose kununua tupike nini ama tukule nini kwa hii nyumba? We, wacha atanikuta jioni.